La tadhlimu anfusakum fi kullihinna, msizidhulumu nafsi zenu katika miezi yote hiyo, maana yake miezi yote 12. Thumma ikhtassa min dhalika arba'atan hurum, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaifanya miezi kadhaa iwe ni maalum ili mtu aweze kupipia katika kufanya ibada na kutodhulumu nafsi yake katika miezi hiyo. Wa adhama hurumatihinna, Allah akatukuza matukufu au utukufu wa miezi hiyo minne. Wajaala dhambu fihinna a'dhamu, Allah subhanahu wa ta'ala akajaalia na kufanya kwamba dhambi inayofanywa katika miezi hiyo minne a'dhamun, ubaya wake malipo yake ni makubwa zaidi, manake ni ubaya zaidi kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala katika miezi hiyo minne mitukufu, na ukiwemo huu tulionao mwezi wa Rajab. Kisha akajaalia Allah subhanahu wa ta'ala matendo yaliyokuwa mema pia ya ujira wake ni mkubwa mno yanapofanywa katika miezi hii. Taratibu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ujira hutofautiana kutokana na mahala ambapo wafanyia ibada unayoifanya. Swala utakayoswali katika msikiti usiokuwa wa Makka si sawa na swala unayoswali katika msikiti ambao na msikiti wa Makka. Manake amkina pahala pa Makka ni patukufu mno na ujira wake pia anakuwa ni mkubwa kuliko sehemu nyingine. Lakini kutokana na wakati uliotenda tendo hilo, Allah hukulipa maradufu. Mfano wa nyakati hizo ni wakati huu tulionao wa mwezi wa Rajab, tuutumie vizuri. Basi kimbilia katika ibada ambazo ni za khiari, hapo utapata ujira mkubwa kutokana na pahala ulipotendea amali hiyo au zama unazofanya matendo hayo.